Kila jambo lililojirudia, tatizo lililojirudia juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu nasimama leo, nakataa kila roho ulio nyuma ya tatizo, kila roho ulio nyuma, wewe roho uliye nyuma ya tatizo kwenye hatua, kwenye uharibifu, kwenye hatua za huduma, za biashara, za mahusiano, za ndoa, kwa jina la Yesu sema nakataa, sema nakung'oa, sema niachie kwa jina la Yesu, sema amen. Palipo na mambo yanayojirudia rudia, nyuma yake kuna roho. Palipo na roho inayojirudia rudia, nyuma yake kuna madhabahu. Ungekuwa na diary ungeandika madhabahu ya mambo yanayojirudia rudia, mabaya, uharibifu, kuachwa, kukataliwa, lazima ivunjike leo kwa jina la Yesu. Lazima ikuache leo kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu iliyojengwa lazima ikuache leo kwa jina la Yesu. Hizo roho juu ya hiyo madhabahu lazima zikuache kwa jina la Yesu. Sema amen. Ni roho gani iliyo nyuma ya hilo jambo? Na hiyo roho nyuma yake kuna madhabahu gani? Haleluya. Kama kuna madhabahu, maana yake kuna miungu ya mahali walipo abudu watu kwa namna ya kukuharibu. Maana yake kwenye hiyo madhabahu kuna miungu iliyoabudiwa kama source of power, kama nguvu, kama chanzo cha nguvu ya jambo linalojirudia rudia. Maana hakuna roho bila miungu, hakuna roho bila miungu. Maana yake ni nini? Walipoenda kwenye ile madhabahu waliabudu katika miungu ya namna gani? Kama chanzo cha nguvu ya mambo yanayojirudia rudia katika jambo fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa hizi vitu kadhaa ili uanze kujitafuta kipindi na ubiri, angalau Roho wa Mungu aanze kupita ndani yako, ili Roho wa Mungu aanze kutembea ndani yako, ukiwa unamuuliza kwamba tatizo linalojirudia rudia nyuma yako, ukisafiri Kampala, ukisafiri Uganda, kuna roho gani? Kuna nini kilijirudia? Umefika Tanzania, kuna nini kimejirudia? Umefika Dar es Salaam, kuna nini kimejirudia? Umefika White Lake, kuna nini kimejirudia? Umeanza biashara, kuna nini kimekurudia? Lazima usafiri kwenye ulimwengu wa damu na nyama kabla uende rohoni. Rudi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, mambo gani yaliyojirudia katika damu na nyama, ndipo uhame kwenye ulimwengu wa roho. Usikae kiroho kabla ya kwenda katika mambo ya kimwili kwanza. Kiroho